Back na tunaendelea mbele, mtazamaji wa EastAfricaTV, tumemaliza soga yetu ya kwanza. Yani vituko kweli kweli, watu ni mashujaa halisi. Basi sawa, tunavuka kipengele kingine, tunaingia soga yetu ya pili. Kabla tujaendelea na soga ya pili, Maya akatuambia hapa ni kitu gani tunazungumzia leo katika soga yetu ya pili, Entertainment Friday.
Yes.
Nataka nikwambie kitu kizuri kutoka The Kilimanjaro Institute Technology and Management inayopatikana Sinza Mapambano na Mwenge. Mkuu wa chuo hichi chenye usajili wa NACTE, na kutajia kabisa usije ukasema oh hakijasajiliwa. REG mkwaju ANE mkwaju 029, huo ndo usajili wa chuo hichi. Anapenda kuwataarifu kuwa wanafunzi wameanza kudahili masomo yao, yani wameanza kujiunga kwa ajili ya ngazi ya certificate na diploma. Kwa hiyo anawakaribisha kuja kujiunga kwa ajili ya ngazi hizi certificate na diploma, na kozi zitaanza March 2020. Kozi hizi ni kama zifuatazo. Kuna IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi walioweza kujiajiri na kuajiriwa. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Sasa utauliza mbona makozi mengi marefu? Listen. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Hizo ni kozi fupi ambazo unaweza ukaapply. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo na kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga namba simu 0754 8643 61 au 0715 0758 40. Wanasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa maendeleo ya viwanda.
Mae, soga pili nasemaje?
Tunaingia katika soga yetu ya pili, Mai.
Yes, tunaingia katika soga ya pili jamani. Hii soga hii jamani inamhusu Mwafo.
Wewe sema tu.
Okay, soga ya pili inauliza hivi au inasema hivi.
Why?
Ni aina gani ya muziki huwezi kusikiliza kabisa? Aina gani ya muziki huwezi kusikiliza? Mwanne.
Tuanze na Najma.
Mimi
Mbona umekimbia?
siwezi kusikiliza taarabu, siwezi kusikiliza singeli. I can't. Yani siwezi kusikiliza, I can't. I can't kwa kweli, I can't.
Why?
Hapo kwenye taarabu umeona jicho la Mwanne lakini.
Why?
Nikate tu shoga yangu.
Why?
Kwa sababu yani in short I'm just not interested. Huwa sizielewi kiukweli tu. Yani siwezi kukaa nikanasikiza taarabu mwanzo mwisho, ni ndefu sana. Taarabu ni wimbo mzuri, ina vocal nzuri. Wanasemaga nini mnaandikia ile inaitwaje? Kuandika sijui inaitwaje.
Mashairi.
Mashairi mazuri, mengine anaelimisha, mengine inategemea, lakini mimi binafsi taarabu no, Kisingeli ndo kabisa. Sijawahi kuona uelimishaji wake mimi. Sielewi. Na sasa hivi sasa siwezi kusikiliza aina yoyote ile ya muziki wa Bongofleva. Ukiona naucheza ama ninauimba, ujue nimeusikilizia hapa hapa kwenye show. Kwa sababu ya kazi zetu hizi lazima utakutana na muziki hii. Mimi ni gospel ndo muziki yangu mwanzo mwisho. I am very serious. Yote atakuwa ananiangalia atasema huko yeye anatuigizia anatudanganya. Utanisikia na mimi ni binadamu nateleza na hakuna mtu ambaye ananifanya ananiambia kwamba sikiza hii, sikiza hii, hairuhusiwi hii dhambi. Hapana. Mimi mwenyewe ninajua niliyekombolewa na damu. Ipi niangalie, ipi nisikilize, ipi ni ila nimetaja tu miwili. Singeli na taarabu.
Ina maana hizo nyimbo ulikuwa uzipendi kabla hujaokoka au kwa sababu
Yaani hizo ni kabla tena, bora hata useme Bongofleva nimesikiliza sana na nimecheza sana na nilikuwa nimezikariri, ila baada ya kuokoka ndo nikaachana nazo. Lakini singeli na taarabu unanikuta na no, unanikuta kabisa nimekaa pale au
Vidole juu. Aha, Mwanne.
Mimi bwana, katika nyimbo ambazo siwezi kusikiliza ile miziki ya kufoka foka ile.
yo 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 yo
Na ya kufoka kufoka yenyewe at least ya ndani hapa kuna ile mistari kama vile akina Nikki wa Pili, mistari ya kina Stamina hii, ile naielewa.
Vya haraka haraka hilo naielewa.
Ile ya kina mistari ya kina Watanga, nani huyo mweusi yule nani?
Nani huyo?
Yule aliyetekaga hapa katikati. Jina yake nani jamani? Director, yes, Roma Mkatoliki.
Roma.
Jamani.
Zinaweza nikazisikiza kina Linux zile nasikiliza. Naizungumzia ile miziki ya kufoka ile ya wenzetu huko.
Oho.
Kuelewa uelewi?
Ambayo klabu ndo inapigwa sana, inasheheni. Umenielewa? Ile ndo siwezi kuisikiliza. Nakuwa sielewi, naona kama vile makelele.
Wapiga kelele waelewi.
Shaza vidole juu tena.
Yaani ndo kama makelele, yani
Basi.
nini?
Ehe.
Nini? Nini?
Basi tumeelewa hicho Kiingereza kizuri.
Nini? Hip hop ya nyumbani naweza nikasikiliza miziki yote, mimi nasikiliza ya nyumbani.
Yo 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 yo.
Yote nasikiliza, hadi hip hop zile nazisikiliza zile.
Lakini si wale wanakuwa wanachana Kiingereza?
Mbona wengine wanaoimba Kiingereza nawaelewa. Wakina Celine Dion, nawaelewa, wakina Jennifer Lopez nawaelewa, wakina nani Westlife nawaelewa.
Ah, wewe unapenda slow mo wewe. Wewe unapenda huyu anapenda romantic.
Umenielewa eh?
Ehe, kwa kweli.
Lakini
Jay-Z umuelewi, Jay-Z umuelewi.
nini sijana, yani nikikutana na
Jay-Z unamuelewa umuelewi? Ah, Jay-Z unamuelewa.
Du, hatari.
kama yupo katika category hii au huko hizo nyimbo nazosema atakuwa simuelewi. Lakini wakina Peter na Paul nawaelewa eh.
Wale wanaimba maneno wametulia pale.
Of course.
Reason with me if I don't get today.
Na umenielewa, eh?
Taratibu yani fulani.
Umenipata uzuri eh? Nifa wherever you are, I
Huyu ushamjua romantic anapenda.
Wacha we.
Lakini
believe it. Umenielewa?
La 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 la. Okay. Yaani kwa mimi napenda wimbo wote jamani, kiukweli.
Lagos Trap sijui natajua na director huko mimi. Sielewi na yani kichwa kinauma, yani tena ukinikuta ndo na njaa naweza nikazimia.
Unamuua Najma mbao.
Kama nakutana na hiyo nimewasha pap, nakutana na hizo habari.
wanaimbaje mwanne?
Nazima haraka sana mpaka kwanza akili itulie.
Okay.
Mwanne niaje?
Nini?
Ni shida.
Nataka nisikie nyimbo ambazo nazielewa. Yo nataka dem, yo nataka dem, miguu mizuri kama AC, macho kama Aralia, alkoholi kwa safi, mpenda dem hawezi.
Ya, mwanne. Wewe unapenda usikie maneno sawa, wenzako wanaimba. Yo.
Utamkuta mwenyewe Frida Amani mwenyewe utamkuta hata Frida Amani mwenyewe akianza kuchanganya utafikiri dogo janja kipengine ndo anaanza.
Fanya ya mwisho, fanya ya mwisho. Frida yuko vizuri. Mai.
Naombeni tu mnipumzishe kwa kweli na hizo nyimbo zenu.
Du, hatari, hatari sana.
Mai tuambie.
Okay, kwa mimi napenda wimbo wote au niseme nyimbo yoyote ile ambayo itakuwa ina maadili. Wimbo ambao utanifanya mimi nikisikiliza ni ufurahie, wimbo ambao hauna lugha chafu.
Shogangu ndio nyimbo ya dini, hamna nyimbo, hamna lugha ambayo utasikiza isiyo chafu.
Kuna wewe usiseme hivyo, kuna nyimbo ambazo ukizisikiliza hazina maneno machafu, hazina maneno mabaya.
Sikiliza vizuri, hujasikiza vizuri.
Kimfano kuna wimbo unaimba huu, Bushoke, nimepata barua kutoka kwa mpenzi.
Hamna vitu vingine.
Hamna maneno machafu, tofauti na hizi nyimbo za kisasa sasa hivi, yani hizi za wasanii hao kuvaa eleni, cheni, kushusha suruali, yani wanaona kuimba mambo mabaya au lugha chafu kuweka kwenye wimbo ndio wanaona wimbo una kick.
Na nakwambia zawadi ya kudumu ni kubarikiwa.
Kwa hiyo wewe jua tu kama msanii, kama unaweka lugha chafu kwenye wimbo wako, Mae hawezi akasikiliza, kwa sababu hiyo sio type yangu. Mimi napenda nyimbo ambazo zenye maadili mazuri, nikisikiliza hata kama niko na mwanangu naweka anasikiliza, tunafurahi. Sasa unaimba wimbo unaweka lugha chafu kiasi kwamba ukianza tu hebu badilisha hapo au zima. Mimi wimbo wenye matusi oh no, wenye lugha mbaya, sorry, wenye lugha mbaya siwezi kusikia.
Kwa kama mlishompota hivyo ndo unakuwa unasikiliza.
Yani naongea mpaka nahisi naumia jamani, kama mjomba, yes, tena hivyo ndo napenda.
Mjomba. Mjomba. Bora kujenga daraja kuliko ukuta.
Mimi sidanganyi. Mimi ukweli nyimbo kwa mfano za mjomba, mimi honestly nachoka jamani, yani napenda
Mimi za mjomba napenda. Hii afu huyu naye ana hila huyu.
Unachoka na nini sasa?
tu chorus.
Maki yule pale mwenyewe anaongea tu mwenyewe taratibu anaeleweka.
Mjomba maneno yake ni matamu na yanafundisha, lakini mimi huwezi kunikuta nasikiliza.
Za mjomba nzuri jamani,
Sasa unachoka na nini? Unachoka na nini?
Nachoka shoga yangu ndefu.
tuache tu masiara.
Wewe unakuwa una njaa bwana.
Nini?
Unakuwa
Huyu anatuektia kwa vile kaokoka ndo anataka yani kwa vile kaokoka ndo anataka kutuigizia.
Baby wanna come
Unachukia kwa sababu umeingia kwenye upande
Mi honestly
closer.
mwingine.
Baby I will smile, okay.
amna, honestly unafikiri sisikilizi? Inategemea, ila mimi huwezi kunikuta nasikiliza sijui trap, sijui nasikiliza sijui nyimbo gani imetoka ina trend huko, maybe sijui, yani ukinikuta sio ndo nakwambiaje?
Si ni kwa sababu tu umeokoka Najma, lakini kwa zamani ulikuwa unasikiliza.
Yes, I'm being honest. Wakati kabla sijaokoka nilikuwa ninasikiliza na ninazicheza, lakini nimeokoka sasa hivi, shika simu yangu, hakuna hizo nyimbo.
Do you love you love you too much,
Exactly.
Unaziimbia kimoyoni
oh,
Too
moyoni.
too much, oh.
much, oh, too much your excess love. Oh. Hizo wewe mai usikize hizo nyimbo, usikilize.
Hizo ndo za
Tena
Nasikiliza,
kwako hizo ndo za kwako.
unazipenda.
na ndio maana nimesemaje, mimi napenda wimbo wote mzuri.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hey, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Ni Ebe.
Ndo zako.
Hizo ndio nyimbo zao.
Kisimu changu cha mkononi kinantezi jana,
Ah.
Mimi nasikiliza kiukweli nyimbo yoyote nzuri.
ndalila. Ama unantega shemeji.
Mimi nilikuwaga mpaka napata mtihani.
Nasikiliza.
Unajua hapa kwenye Dada Zua tukioga tuna rekodi our promos, tunakuwaga tunaweka mziki. Sasa ile mziki kwenye kuchagua. Mimi kila nikiambiwa chagua mziki, sielewi nachagua mziki gani, maana nawaambia simu yangu hii hapa hamna mziki.
Hawaamini.
Basi leo tutacheza Every night in my dreams
Naingia kwenye YouTube. Ah.
Huo unachezeka au wawili wawili?
I see you, I feel you. Anaitwa Celine Dion.
Mwanne ana fujo jamani.
Mwanne jamani, basi sawa, kabla
Hapana.
nataka niwapeleke break fupi kwa sababu unaona hapa ndani tushaanza kuwa wanakwaya, tushaanza kuwa kina Celine Dion tena.
Nikwambia.
Basi sawa, mimi nataka nikwambie.
Ufalme wako nimeuona, upendo wako Bwana
Jamaa.
Mwanne una fujo.
tumeuona, mkono wako Bwana. Nyimbo za lazima hizo.
Basi sawa, mwanne, naomba uniache. Soft Plus ndio pedi ambayo wewe binti, mdada, mama, kama unakutana na hedhi zako, unakutana na siku zako, mwisho wa mwezi huu tayari umeshafika muda wa mshahara, basi Soft Plus ndio itakayoweza kukusitiri na kukuhifadhi vizuri sana katika kipindi chako chote. Yani ni flexible fun, pamba yake ni laini sana na ni nzuri, lakini pia humu ndani kuna layer 8 za ulinzi, kuna pedi zenyewe ziko 8 na pantliner 2. Kwa hiyo iko full packaged na kwa ajili ya kukukinga wewe na maradhi yote. Layer 8 ndo kazi yake hizo. Basi sawa, unafika pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, floor ya 8, makao makuu ndo yako pale. Sio kama unaenda kununua, makao makuu yako pale. Kwa kama unataka kwenda kufanya labda biashara, kuwaeleza zaidi kwamba unataka ujiingize katika business ya kuuza Soft Plus, unaingia unaongea nao. Lakini hizi zinapatikana maduka yote ya Mangi, yani Tanzania nzima kote, Iringa, Dodoma, wapi huko kote. Namba za simu bei rahisi 0625 500 700 au 0743 200 500. Tuende mapumziko mafupi, tukirudi tunaanza rasmi na Mtukati. Hii ni Dadaz ya EastAfricaTV.